Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu za mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao umeweza kuchezeka majira saa 2 za usiku. Tunaona dakika 90 za mchezo zimemalizika salama salimini, huku wananchi Yanga wakiibuka kwa ushindi wa kibabe kabisa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika siku hii ya leo. Wananchi wameingia katika hatua ya robo fainali kibabe. Tunaona mechi ambayo hii ilichezeka leo, tunaona Yanga wametawala mchezo huo wakimiliki kabumbu kwanza kipindi cha kwanza mpaka dakika ya 90 wakimiliki wao kabumbu, lakini pia tunaona kadi za njano zimetoka tatu kwa upande wa Dodoma Jiji, kadi mbili, lakini kwa upande wa Young Africa ni kadi moja, kadi ambayo amepewa Baraka Nondo Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, na hii ni baada ya yeye kuchelewa akiwa anafunga kiatu, hatimaye mwamuzi akaamua kumpa kadi hii kama adhabu. Wananchi waliongoza kwa kumiliki kabumbu. Tunaona njia ambazo walizitumia kwelikweli katika mechi hii. Tunaona waliweka ulinzi wa kutosha katika eneo lao la beki, lakini wakati huo huo pia Yanga walikuwa wanashambulia. Hizi ni njia ambazo pekee wameweza kuzitumia katika mchezo huu wa leo, na hatimaye zikapelekea wao kuweza kupata ushindi wa kibabe kabisa. Yanga wametinga katika hatua ya robo fainali, na timu zingine zilizofuzu katika hatua ya robo fainali ni katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB ni Geita Gold, Mashujaa FC, Azam FC, Yanga Sports Club, Singida Black Stars, Tabora United na Namungo FC pamoja na Coastal Union. Hizi ndio timu ambazo zimetinga katika hatua ya robo fainali pamoja na Yanga na yeye akiwa ametinga katika hatua ya robo fainali kibabe kabisa katika siku hii ya leo. Yanga wametinga kibabe, lakini tunaona watani wake wa jadi Simba Sports Club wao wamejitoa kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup. Wao wameondolewa na Mashujaa FC, ambapo ya Simba Sports Club walikuwa ugenini huko Kigoma, waliondolewa kwa njia ya mikwaju ya penalti, ambapo Simba alishinda magoli 5 tu, huku Mashujaa FC wenyeji wa mchezo walishinda mabao 6, hatimaye wakawa wamemuondoa Simba Sports Club katika mbio hizo za kuwania ubingwa wa CRDB Federation Cup. Hatimaye mechi imemalizika salama salimini kabisa, lakini Yanga ndio hivyo kibabe kabisa, wametinga kibabe. Unadhani kwa jinsi Yanga ambavyo wametinga katika hatua ya robo finali, unadhani kweli ubingwa huu wa kombe la CRDB Federation Cup wataweza kuchukua au hawataweza? Tuma komenti yako, tuma maoni yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe kwa situ, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media.